Ibana, leo nazungumza na Mchome Mapovu na tunazungumza mambo trending ambayo yanaendelea hivi sasa katika soka. Pointi ya msingi, mimi nikiwa na Mchome tunapiga story hapa. We subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Ibana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kucheza polisi. Tupo pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wale ambao wapo Kigamboni, karibu sana kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 usiku pale Kigamboni Kibada na Mikwambe Mali Asili, na hata pia pale Tuangoma kwa Sako. Tuna huduma bora kabisa kwa bei nafuu. Wahudumu ni wengi ambao wamejipanga kukuhudumia. Mchome ni moja kati ya watu ambao walifika pale na wakapata huduma poa sana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tupige story baadaye, nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Mchome, nimeona kuna taarifa bwana katika mitandao ya kijamii, Hans Rafael amepost akisema kwamba kuna yule mchezaji wa Al Hilal Omdurman anaitwa Girumugisha, watu wameweka dola 600,000.
Hebu wataje hao watu.
Lakini hajataja ni timu gani, ila kuna dola 600,000 inasemekana ni hapa Bongo. Wewe unadhani anaweza kuwa nani huyo? Azam, Young Africans au Simba?
Timu yenye uwezo wa kulipa hiyo hela dola 600,000 kibongobongo ziko tatu.
Dola 600,000 kwenye usajili wa wachezaji.
Ziko hizi kwenye usajili wa wachezaji. Timu ya kwanza yenye uwezo wa kulipa dola 600,000 ni Singida Black Stars. Ya kwanza yenye uwezo wa kulipa dola 600,000 kwa mchezaji.
Uwezo kivipi Mchome?
Kuna timu yenye uwezo wa kulipa,
Yaani uwezo kwamba wanayo au wana uthubutu?
wanaweza kulipa hela wanayo, Singida Black Stars. Timu ya pili Da Young Africans. Wana uwezo wa kulipa hiyo. Wana uwezo. Yaani unajua kwa pale mtu kama mimi hapa naweza nikaamua labda niende mechi ya Arusha na ndege. Nikaangalia Yanga nikiwa nimepanda ndege. Na uwezo wa kulipa tiketi ya ndege.
Sawa, timu ya tatu.
Na uwezo nikienda kwa basi nimeamua, lakini na uwezo. Timu ya tatu Azam. Yaani timu tatu tu Bongo na uwezo wa kumsajili mchezaji kwa dola 600,000. Ya kwanza Singida, ya pili Yanga, ya tatu Azam.
Mimi naona kati ya zote zimetaja zote zina uwezo wa kulipa dola 600,000.
Wana uwezo.
Simba ana uwezo wa kulipa dola 600,000.
Mchezaji wa dola 600,000 amesha Nitajie kwamba Simba toka umeifahamu wewe hadi hapa tulipofika, mchezaji wa dola 600,000 ni nani?
Uko tajiri pale. Dola 600,000 sana, bilioni 1 kama nukta tano hivi au 6.
Nani? Nani? Mtaje nani? Tangu Simba imeumbwa ile, nani alisajiliwa dola 600,000?
Yanga nani kasajiliwa dola 600,000?
Wapo wengi sana wakina Depo.
Bilioni 1.
Bizi hizo bibisi wakina Allan Okello wameliviwa sana.
Bilioni 1.5.
Kawaida akina Depo sana wanapatikana kwa shilingi ngapi?
Mimi ngajua utasema ya kwanza Azam. Azam wana uthubutu sana.
Wana hela, kuna uthubutu na hela. Kwa Simba sisi hatuna uthubutu, hatujaenda kumuulizia Allan Okello tukapewa dau tukashindwa.
Kwa sasa ukiangalia kocha analipwa hela nyingi anaweza kawa ni nani kama sio Ibenge?
Ibenge analipwa kama dola sio 50,000.
Maana kwa statement ya Julio alisema anapewa dola 30,000.
50,000 anaweza kafika yule Ibenge.
Analipo anatokea Azam, ina maana wana huo uthubutu.
Wana uwezo, kuna uthubutu na uwezo.
Na ukiangalia yule mchezaji yuko karibu, alikushafanya kazi na Ibenge.
Lakini swala la mafanikio ni kitu kingine. Sikana umefanya kazi na kocha lakini timu unayoifundisha haina mafanikio, mchezaji hawezi kwenda.
Wewe unavyomuona Girumugisha anafaa kwenye kikosi kipi akaongeze nguvu?
Yule
Hapo usiangalie timu, wewe angalia timu gani ina madhaifu inamhitaji kwa nafasi anayocheza.
sio madhaifu. Kwenye madhaifu Simba. Lakini timu yenye uwezo wa kumuhimili ule mchezaji Yanga. Kama sio Yanga, Singida. Yenye uwezo wa kumuhimili. Usikalili dola 600,000 kaka ya usajili, kuna mshahara hapo. Kuna posho. Kuna mahitaji yake. Kwa hiyo Yanga anaweza.
Mfano pale Yanga Afrika kuna Pacome, kuna Allan Okello wachezaji wa nafasi, anaweza kuanza mbele ya watu hao.
Allan Okello ana ni natural number 10. Namba 10. Kwa anaweza akaanza. Okello akarudi ndani, Pacome winga 11 akacheza namba 7, Girumugisha ngoma itambaye. Si Buba ameshindwa kuonyesha.
Shaanza kumtoa kwenye kikosi.
Buba msimu ujao Buba abaki.
Watano wamepigwa.
Oya Buba hajapigwa lakini Buba abaki.
Chome kubali kwamba usajili pia huwa unafeli.
Buba usajili waga unafeli.
Kwa hapo si amepigwa.
Yaani kwenye usajili wa Buba Yanga hawajatoboa. Kwa sababu unajua nikwambie, Unaweza ukatoa mchezaji kule amewaka, statistics zake, takwimu zake ukaziangalia ukaona anafaa kucheza kwenye timu yangu. Lakini ukapata kwenye timu yako akabuma kutokana na mazingira.
Unaweza kutafsiri kwamba ni moja kati ya dirisha, kaingia dirisha dogo moja kati ya sajili ambayo katika zote hiyo ndio imefeli kwa vilabu vyote.
Kwa Yanga mimi namuona ni yule tu ameshindwa.
Kwa Yanga peke yake.
Buba.
Sio kwa wachezaji wote walioingia dirisha dogo kwa timu zote.
Buba ameshindwa kudeliver. Buba kashindwa. Mpira mchezo wa hadharani unaonekana. Buba kashindwa kudeliver.
Bado kuna mechi nyingi mtakuja kumuhimu.
Buba kashindwa, mechi za baki 7 kaka. Kwa mechi za baki ngapi?
7.
Sasa.
Katika zile 15 za kwanza.
Mechi ngoja. Yanga amecheza 18. Bado mechi 12.
Nyingi sana hizo.
Chache. Chache sana.
Mechi 12 Mchome ni nyingi sana. Mtu anaweza kupoteana.
Chache kwa sababu Buba haoneshi matumaini.
Simba katika usajili ambao kwako umefeli.
Wote. Kabisa. Mchezaji aliyefaulu pale
Bado dirisha dogo kaingia Libasse, kaingia Anicet Aura.
ana goli ngapi, ana assist ngapi? Ngoja nikisikia, mimi usiniletee masuala ya hisia. Mimi siongelee hisia. Njoo na data mezani tujadili.
Hapo Mchome ndo ana Simba anapokukataa.
Njoo na data, wewe ukinikataa atanipenda mama, inatosha. Njoo na data, ukinikataa mwana Simba mashabiki wa Yanga watanikubali. Njoo na data za Libasse weka mezani mwandishi. Bana yeye Simba tumefaulu kwenye usajili huu hapa. Libasse Gueye ana mechi kadhaa na goli kadhaa na assist kadhaa. Anicet Aura ana mechi kadhaa na assist kadhaa na goli kadhaa. Tujadili. Wewe beki wa Yanga anawashinda magoli wale washambuliaji wa Simba, alafu wewe unaambia usajili umefaulu.
Wewe utakuja kukubali Simba mpaka ukija kula nyama.
Ile nyama za Simba zile. Hamna. Sio hivyo.
Neno lolote Mchome, nini ambacho unawaambia wadau wa soka, mashabiki wa Mchome Mapovu?
Mimi nachowaambia tumuombe Yanga asishiriki michuano ya Muungano inayoanza hivi karibuni. Angalau Simba tupate kikombe cha kujifutia machozi. NBC tushakata tamaa. CRDB ushamwona moto wa Yanga uzimi ule. Yanga akienda Muungano kule anachukua na hilo, ina maana sisi tunamaliza tena msimu patupu.
Kwa Simba mnalitaka kombe la Muungano.
Sasa tuna kikombe gani cha kugombania wewe nitajie? Kikombe gani tuna uwezo wa kugombania? Kwa sababu angalia, CRDB wameingia majiant wote wanne wa mole. Singida yumo, Azam yumo, Yanga yumo, JKT yumo, TRA yumo. We nani tunayemweza?
Simba pia yumo mweke Giant.
Haya, Simba tu, sio sisi hao tunajizungumzia.
Na Ahmed Ally amesema huko ndo mtagawana hilo kombe la kwao.
Ngoja nikwambie, sisi twende tukaombe kwa engineer bana, mpeleke timu Zanzibar angalau tupate kikombe cha kufutia machozi, kwa sababu Azam tunaweza tukamuomba pia bana, Azam tuachieni na sisi tupate hata kikombe kimoja.
Kwani wao wana kikombe?
Azam, kwani mwaka jana tumetolewa Muungano na nani? Kama unakumbuka.
Sasa mwakuachia.
Tumetolewa na nani? Nimekuuliza. Sasa kama Azam katutoa na Azam yupo, kuna nini hapo? Tumuombe. Na Simba mwaka jana ilikuwa bora kuliko mwaka huu. Kwa hiyo sasa mimi nachokiona ndugu mwandishi, tumuombe Young Africans asishiriki. Azam akileta timu tumuombe naye Azam atuachie angalau tupate hata kikombe cha kufutia machozi. Mwanangu kuacha, mwanangu kumaliza msimu bila kikombe ni sawa sawa na safari ya chizi. Unaenda umbali mrefu afu unarudi na makopo. Yaani umeanza safari si tarehe ngapi mpaka nao hauna hata kikombe chochote. Ni sawa na safari ya chizi, umbali mrefu unarudi na makopo. Kwa hiyo tuwaombe watakaoshiriki hiyo Muungano, Yanga asiende, basi Azam atakayekuwepo tumuombe atuachie tupate hata kikombe kimoja.
Mimi nikushukuru bwana kwa time yako Mchome.
Pamoja.
Tumezungumza mambo mengi sana na Mchome Mapovu, umesikia vitu vingi sana ambavyo amevizungumza kwa upande wake. Tuachie comment yako hapo chini kwa kile ambacho tumekizungumza hapa. Pia subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, Mchome Mapovu comment yake tuachie chini, lakini interview imepewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Tuko wazi saa 2 kamili asubuhi mpaka 4 kamili usiku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Tuna wahudumu wengi sana, ukifika pale hakuna foleni yoyote, lakini pia mandhari yetu ni nzuri kabisa katika saluni zetu zote. Pia tuna saluni za kike ambapo tumejipanga kutoa huduma bora sana kwa mitindo yote ya nywele kwa wale wadada ambao wanapenda mionekano ya kisasa, watoto pia kina mama ambao wanapenda trending ya mitindo ya nywele, wana blow dry pia, wanashonea weaving, Wale ambao wanapenda kutengeneza kucha zao ziwe na muonekano mzuri, kubandika kucha, kope, basi saluni zetu za kike zinakusubiri leo, ambao wanapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali, lakini pia Mikwambe Maliasili Kigamboni. Baba shop zetu pia zipo katika saluni zetu hizo, lakini nyingine ambazo zinapatikana ziko Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, pia Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Kigamboni Kibada na Mikwambe Maliasili. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.